Vunja. Tanzania tumekuwa na kizazi kipya. Kizazi kipya lengo lake ni kuondoa nguvu ya Mungu na kuingiza nguvu ya mtu binafsi na nguvu ya shetani. Na Tanzania ipo. Ndio maana kumekuwa na mziki wa kizazi kipya. Na miziki hii ukisikiliza ina nguvu ya kubeba vijana kiasi kwamba kijana yeyote ukimwambia Yohana 3:16 inasema nini, hajui. Muulize mziki wa fulani fulani unasema nini, atakariri mziki wote. Ninamnukuu mwanamziki mmoja wa Morogoro anaitwa Afande Sele. Kwenye mziki wake mmoja, maneno yake na yanukuu, anasema kila kukicha shetani anaendelea kushinda. Sikiliza tu kwa urahisi, kwa hapo tu aliyetukuzwa ni nani? Automatic ni shetani. Kizazi kipya kimeleta mpaka televisheni zake. Sasa wengine mnapenda tu kunichokoza, unasema mchungaji zitaje, na kuambia sikutafunii kila kitu, na kuambia sifa zake, kazitafute mwenyewe utazijua. Televisheni hizi kuanzia asubuhi mpaka jioni, 98% ya matangazo yake ni mziki, na watu wako nusu uchi asubuhi mpaka jioni. Ikiwa watakuwa na taarifa ya habari, wataelezea habari ya wanamziki. Ndiyo mambo hayo. Nini lengo lake? Lengo lake ni kuwachukua vijana waachane na mambo ya dini, waende kwenye kizazi kipya cha kutazama miziki. Hii inakupa picha gani? Kwamba umetekwa nyara. Najua nikisema unasema mchungaji, sasa tufanyeje? Wewe usikose vipindi hivi. Ukiendelea tu kufuatilia kwa ukakatisha, utachanganyikiwa. Kati ya wanamuziki maarufu sana wa hip hop ambao wamepewa heshima kubwa ni Jay-Z. Huyo ni Jay-Z mwenyewe ambaye akiwa mbele na moja kwa moja akaonyesha nembo ya Freemasonry ambayo ni bikari ikiwa imezungukwa na herufi G. Herufi G iko ndani ya bikari. Hii herufi G utaikuta kwenye nembo za Freemasonry pote, hawa waabudu mashetani, ambaye wanamuita kwamba ni Great Architecture. Sijui tumuite mbunifu mkuu au tumuite nani huyu, lakini ndivyo ambavyo wanamuita na wanaweka herufi G. Lakini utashangaa kwamba ni vidole viwili, kidole cha pili kutoka kidole gumba na kidole cha mwisho wanavionyesha kwa pamoja ikiwa ni alama yao. Hata Tanzania watu wanafanya vitu bila kujua na kuiga bila kuvijua, lakini wale wa nje wanaelewa kile ambacho wanakifanya, wanajua kabisa kile ambacho wanakifanya, wanaelewa. Huyo ni kwa wale ambao mtaona moja kwa moja ni Jay-Z ambayo wana staili yao ya kushikana mikono. Angalia staili nyingine ambayo watu vijana wengi sana wameendelea kuiga ya kutukuza pyramid ni ishara ya mikono ambayo wanaitumia. Mwanamuziki mmoja wa Kitanzania alidiriki kuimba kabisa na akasema kila kukicha shetani anaendelea kushinda. Kwa hiyo ukisikiliza tu kwa haraka bila kufuatilia utashindwa kuelewa, lakini ni kwamba moja kwa moja anapeleka ushindi kwa shetani. Kwa hiyo akina Jay-Z na wengine wengi wamekuwa maarufu katika mambo kama hayo. Ni Jay-Z pia akiwa anashikana mkono na mtu mwingine, na staili ambayo ametumia kushikana mikono moja kwa moja ni staili ya Freemason, waabudu mashetani. Na si kwamba Jay-Z hajui kile ambacho anakifanya, anajua kabisa, maana mara kadhaa amehojiwa na akakiri ya kwamba anafahamu kile ambacho anakifanya. Hiyo ni staili nyingine ya kushikana mikono ambayo Tanzania vijana wengi hata watu wazima wanashikana bila kujua. Sikiliza, kwa nini nakuwa hivi? Mara nyingi wasanii wana mvuto, wana influence. Kwa hiyo watu wakiona msanii amefanya